Hello my good people, how are you doing? Hoping you are doing great. So far so good. I thank God for everything. I'm also good, and we are also good as Brian's Family. You know, Brian's Family entails many people. Kuna Brian mwenyewe, kuna mimi, kuna Favor, kuna Destiny. Yeah, that's hiyo ndo Brian's Family, because sasa ni mimi nafanya video peke yangu, mi niko poa, lakini pia wao wako poa. That's why I said I'm doing great. And so far so good. I thank God for everything, guys. Usipitwe na hii video. Usipitwe. Usipitwe. Nawaambianga ninaleta vitu zingine hapa mtashangaa. And you know, life is more spiritual than physical. That is something that I came to understand, and hiyo ndo kitu nataka kuongelelea hapa, because kuna kitu nimepitia. Kuna kitu nimepitia na nikakaa nikaianalyze, nikaona this is the right time I talk about it to you guys. But before that, okay, kama wewe ni mgeni hujawahi subscribe kwa hii YouTube channel, kindly make sure umenisubscribe ya. Kindly make sure hapo kwa comment section, just as you did last time. Last time you've done a great job, by the way. Just as you did kwa last video, make sure ume like, umecomment. Hata kama utaandika tu L, nitajibu hiyo L na nitai like pia mimi. Hata kama utasema hi Mama Joina, kama kusema hi Mama Joina ni mrefu sana, just say hi. Kama hiyo unasikia utaki, just type amen. Ama you just type I thank God. Hata kama hujui una thank God kwa nini, ufuate tu ile verse ya Philippians yenye inasemanga we should thank God. Yes, you just thank God with the word says with a lot of thanksgiving. We should let our request known unto God. So with that, a lot of thanksgiving, when you come through my video, naongea Kiingereza broken, I know. Ukipitia kwa videos zangu, just say amen, I thank God. Yes, God is great. That or kila, yani hapo kwa comment make sure hujaruka. Hapo kwa comment section make sure huja jump, by the way. Na mtakuwa mnanisaidia kugrow. Tuendeleeni ku like. Najua nakaa funny. Siku hizi sina kamera poa. The lighting pia haiko vizuri sana. But as much as you can hear me, as much as you can see this fat face, you know, siku hizi I've added a lot of weight, I don't know why. So as much as you can see hii uso hii, unajua niko na uso yenye iko na karibu nyama ya kilo 5. Yeah, niko na uso kubwa. I know, si eti sijui. So nilikuwa nataka kuosha vyombo hapa, my kitchen is very dirty. But nikasema, hey, let me greet my people, acha niwasalimie and talking about the story yenye inashtua. The story inashtua, so usirukwe. Na hapo inakushtua, it will help you grow spiritually actually. So don't take it for granted. And before I forget, before nianze mshene mingi, si mnajua mi huongea sana. Make sure you are so much into prayers this month. As you all know, December, November, December, these 2 months zinakuanga spiritual months. And that's why you'll find kuna vitu mingi by the way zina happen December. This is not the topic for today. That's why you'll find there are many deaths. Watoto watabeba mimba, wengine wata drop out of school. January itafika, mzazi atasema, mtoto atasema sitaenda hiyo shule. January itafika, mzazi atasema sitakurudisha hiyo shule. Utapata mmeenda family gathering, watu wamepigana. Do you experience all those things when you go for this vacation of Christmas? And haikuangi normal. And in the next video, actually, I'll be talking about that, about the dark secrets of December. I read about some little knowledge about what happens in December, because I've been wondering, na nimekuwa nikitaka sana kujua by the what really happens in this month. And even the November is related with 11th hour, mnajua. So yeah, I'll be talking about that. But this video I will not be talking about this, Dark secrets of these 2 months. But I was just, nilikuwa tu nataka kukuambia kama uko pale and you believe in God, you believe in Jesus Christ, yeah, you believe in the Lord that Mama Destiny believes, I believe in this God Jesus who sent his son Jesus Christ. As much as you believe in that, kindly make sure you've raised your nini for prayers, like uombe na uombe sana, even if it will take fasting and praying, kindly do it. But now I wanted to do something and tell you of a story. There is a time nilikuwa live na kuna story nilikuwa napea watu, so maybe kuna watu wengi hawakuisikia hii story, but I don't want to talk about that. The lady who came, kuna lady mwenye alikuja hapa kwangu kwa nyumba, alisema ameona Destiny huko nje na akakuja na yeye and akarudi tena akatoka tena akakuja, sijui amechapwa na bwana, sijui nimpee mahali pa kulala. And mi nikajenga hiyo kiatu nikasema sometimes God tests me. Ama inaweza kuwa ni Mungu ananitest venye mimi nimekaa kusaidiwa na watu. Huyu ni mtu amekuja ameniomba malazi, ni mtu simjui, anasema ananijua, anasema anajua Mungu, na nikasema huu mama hacha nimpee ninaje nafasi alale kwangu. And the lady slept. Hiyo usiku mimi sikulala. Kama ulipitwa na hiyo video, sijui tutasema aje juu ni kitu mrefu. Hiyo siku nilikuwa nashinda nakuja nawaambia sasa sina kamera poa. Ninakuja na nina set kamera, mara inazima, nakuja tena naenda na charge, but nikicharge ningekuwa macho, so there is nothing she could do about that. Nikicharge charge like 1 hour, nakuja naekelea, inakaa ikizima na charge. And it happened, the lady just disappeared. The camera did capture the lady moving out, and I was the one who was going through the camera. You know, ingekuwa ni video sasa mimi nililetewa, ningesema the video was edited. But I didn't post the video, but I have it. Maybe I will post it. If you insist, I will. So the lady disappeared. Na akapotea. Na akapotea. Na akapotea kabisa. But the camera did not capture anything about the lady disappearing, but I could see the lady. Na kwenye venye nilikuwa nimeficha funguo angezipata na angejua funguo ziko wapi, and the door was closed. Na mlango nilikuwa nimefunga na kufuli. Actually, I don't sleep kama sijafunga milango zangu na kufuli. So I didn't know how the lady disappeared, and I've never seen her around. Alikuwa ameniambia niishi kwa plot iko hapa chini yetu, but I've never seen her. Na with the same video nimeonyesha onyesha watu hapo chini because I have the video. I even edited it vizuri, niko nayo. Najua ikiwa kwa kamera kama hiyo usiku mrefu, kuna hiyo inazima, nina tena hiyo nina save, naenda nina charge hiyo na save. Nilishikanisha kula, kuna mambo mingi kama kwenye kumetulia kabisa, yeye amelala, mimi niko huko ndani, so huko ninakatakata. And so because ilikuwa ya the whole night, so I cannot post a video of 12 hours. You understand? I know you understand everything. Unaonanga hata CCTV inarukishwa, inawekwa hapa kama hii saa kulienda hivi na hivi, wanarukisha hapa na hapa kulienda hivyo na hivyo, because you cannot post a whole video. Actually nikiedit I wanted to post it, lakini kwanza nikasema acha niache. So niliulizia ulizia whether they know that lady hapa chini, wakaniambia wamjui, and I've never seen her. And the lady was a Luhya. Ile accent alikuwa anaongea nayo ilikuwa ya Kiluhya, by the way. But I prayed to God. Na nikaambia God, one thing I know, venye nikikuja kwa hii nyumba, we really prayed by the we really, we really prayed. Tuliomba sana. I did huu wakati I was not too so much in videos ama kuchukua videos, but tuliomba mpaka na Pastor Josh, Apostle Joshua. He is around where we stay, ni kanisa yake bado iko karibu na kwenye naishi. So we really prayed, tukaombea maji ya chumvi, tukamwaga kila mahali. And I think that is the reason why the lady disappeared.
Maybe alilala akasikia hapa, no. But nimekuwa nikiishi na uoga. Let me be open to you. Na being sincere, nimekuwa nikiishi na hiyo uoga, and that's why I did not want to talk about that, juu nilikuwa naogopa. And up to date naogopa pia. But I sat down and I gained the strength and I said, let me talk about it. Tukaongea huo wakati wa live, and today I just wanted to pass kupitia juu about the lady, so you know the story. Kuna lady alikuja hapa and the way she got out sikuona, maybe unless kamera ikuwa imezima, lakini kamera ingekuwa ilizima ikuwa ikumuona akitoka, ange manage kufunga mlango na kufuli venye nilikuwa nimefunga, na akarudisha funguo juu already ako side ya nje. So I really don't know what happened. I can't tell what happened. It might look like a story, but I really don't know what happened. So hiyo tuache. So I was talking to you about life being more spiritual than physical. Unajua mimi, acheni niwaambie kitu by the way. Before nikuje kupatwa na hizi mambo zote, before mkuje kuona hii usonono, lakini siku hizi nimenona. Hawa. I don't know what's up with me. Unaona hii uso iko na nyama karibu kilo 5. Ona. But then niliwashukuru juu ya the last video. I don't know if I didn't thank you. Mulifanya kazi mzuri. Kindly guys make sure mnaendelea kucomment na kulike. So I was saying that life is more spiritual than physical, and I'm just here to encourage you and to encourage those people wenye nimesema wana believe in the God that I believe too. Mungu wa Israeli, Mungu aliye mbinguni ambaye alimtuma mwana wake wa kipekee Yesu Kristo akakuja kukufa kwa ajili yetu. That's how I describe our God. Juu unajua miungu zimekuwa mingi, tunaweza kuwa tunasema you believe in Mungu, lakini Mungu wangu si Mungu wa yule mwingine. So yeah, if you believe in this God, I'm here to encourage you and to tell you, be, yani amka, amkeni, si eti uamke kwa kitanda, kaeni mkiwa ngangari. Because ninawaambia mimi before nikuje kupatwa na hizi mambo kutoka last year mwezi wa 5, I didn't know, I couldn't tell that life is this spiritual. Do you know today you can, unaweza kuwa una struggle, unapigwa na bwanako kila siku, unakosa chakula, eh? Kwako hakuna amani. But the thing is that you don't understand that your battles are not physical. We unaona umekosa chakula, unafikiria ni juu hujafanya kazi ukapata pesa. But chanzo cha hii mambo yote ndio ukakuja ukakosa pesa, ndo watoto wakalala njaa. It is spiritual. It is not because hatujaamka ukaenda kufanya kazi, no. Unaweza kuwa leo unapigwa na mzee, amsikizani, unafikiria wewe ndio mang'aa. Unafikiria it is a physical battle. Unafikiria bwanako ni yeye mang'aa, unafikiria bwanako ni yeye anapenda vita. Eh? Unafikiria you were married to a psychopath. No. The fight is not physical, and the fight will never be physical. My people, let me tell you the truth. The fight is never physical. Let me tell you for sure. The only physical fight we can see ni physical fight ni ile kuku wanapigana. Hata kuku sometimes ukiona wakipigana, maybe something spiritual. Let me make you understand this. Let me make you understand this. Acha niwafanye muelewe hii kitu. Kuwa vita tunazopigana kama Wakristo ama maisha tunayoishi kama Wakristo, it's more spiritual than physical. It is more spiritual than physical. Let me be sincere to you. And if you don't pray, if you don't involve God, nasikia siku hizi watu wakisema mni involve.
Na mni involve. Yes, you can involve people. But as much as you've not involved God, ama ukikosa kuingiza Mungu ndani ya hizi vita, you will never win. Wewe utaona tu wazazi wako wanakuchukia. Umelea watoto wamekuwa wakubwa wamekuchukia. Umeenda huko majuu unafanya kazi huko unapigwa na mzungu, unasema huo mzungu ni roho mbaya. Kumbe ni mambo iko Kenya, ya huko kwenu Bungoma, ya huko kwenu Kambani, ya huko kwenu Kitui, Western, everywhere. Mambo inakupiga, mambo inakufuata tu. Mambo inakufuata, mambo inakufuata tu. Ulitoka Kitui ukienda Gulf. Mambo ya Kitui ishaingia ndege ikakufuata. Ancestral things, ties. Yani zinakufuata tu, zinakufuata. And why the reason why you'll find us many times we are fighting battles that are, yani zenye zimeungana ama zenye zimeshikanishwa na kwenye tumetoka ni kwa sababu ya vitovu. Acheni niwaambie ukweli. Hii ni neno nimeambiwa na pastor fulani mahali na nikashtuka. Kitovu chako, ule wakati ulizaliwa, kitovu chako ama ile placenta. Where did your placenta yako ilipelekwa wapi? Ilipelekwa wapi? Kwatu zinaendangwa zinachimbiwa chini zinazikwa. Umezikwa kwa ile ground yenu. Umezikwa hapo, that is you. And that's why you'll find you are fighting battles. Umesha jidisconnect kwa maombi. Umesema I'm not from that family, but it is not happening. Why? You know, as much as we trust in God, there are things that we need to be enlightened about as we pray. Ndo ujue ule shetani unapigana. Today if you are sick and you are just drinking medicine, unakunywa tu dawa, ujue unatibu nini. Unaweza pona ama ukose kupona, because unaweza kuwa unatibu kichwa na ni tumbo inauma. You understand me? Yes, ni dawa lakini inaweza kosa kuponyesha tumbo kwa sababu it is not made for tumbo. So whenever we are praying and telling God that, God, you know, I don't have a business. God, you know, nimekuwa nikitafuta kazi, Mungu haki sipati, Mungu ajibu maombi yangu. Angalia pale, usiseme tu kwa mdomo, because now you know this and it is something that has been brought to me and enlightened na nikailetewa. Don't take it for granted. Usinipuuze kwa sababu ninaongea hii neno nikiwa kitchen. Usinipuuze kwa sababu kamera yangu sio safi. Usinipuuze kwa maana unaonanga nikishinda nikilia. No. Your placenta ilizikwa wapi? Ilizikwa wapi? Kuna crusade iko hapa nje, najua maybe hamnisikii vizuri, but ninauliza ule wakati ulizaliwa, ile placenta, wale watu mostly wenye tulizaliwa huko home. Kitambo hakukuwa na hospitali. Unajua hizi hospitali zinaenda zinadisposiwa na huko, and I thank God because hakuna yenye ya mtoto wangu imezikwa mahali. Hizo zinaenda zinadisposiwa huko, zinachomwa na chemicals. But for us, watu wengi wenye mama zetu hawakuwa wanaenda hospitali, that's why you'll find from this generation wenye tulikuwa tunazaliliwa nyumbani, we have a lot of battles zenye haziishi. It had a lot of, yani ilikuwa na significant kubwa sana. Haikuwa tu kwenda kudispose, eti tu, ni kudispose tu, tuna dispose tuchimbe tuizike hapo. Uliza mamako kama unajua ulizaliliwa nyumbani. Kama unajua ulizaliliwa nyumbani, ask your mother. Usiogope. Ask your mom. By the way, go and ask your mom, mom, venye nilizaliwa kitovu yangu, unajua kuna ile kitovu yenye unakatanishwa nayo. Ile yenye yako na mzazi inakatanishwa na ile, kuna ile yenye inatoka, ile Kambani tunaita, I don't know whether when I'm saying placenta whether I'm using the right word, lakini Ukambani tulikuwa inaitangwa nzou ya mwana, like hiyo tumbo yenye unatokanga nayo. Go and ask your parents, ule wakati nilizaliwa kitovu yangu ilizikwa wapi? Ukishajua kwenye hiyo kitovu ilizikwa, go to that specific place, stand there, speak from there, disconnect yourself from there.
And if it is possible, chukua chumvi ya maji, ombea, ama enda anointing oil yenye umetoa from a trusted pastor mwenye unajua ananena neno la Mungu. Go and pour that anointing oil there and disconnect yourself from there. That's why you'll find if really your mom, kama your mom amekuwa anasuffer kwa ndoa, you kama mtoto wake, kama msichana, na wewe ni msichana na ni mtoto wake, you will have the same fate with her, kwa sababu ile connection iko pale chini kwa ule mchanga. Mchanga, by the way, let me tell you something, mchanga, land is very spiritual. It's just not hivyo tu. Land, mchanga, very spiritual. Na mchanga ndio most hata waganga wanatumianga mchanga. So ile placenta yako imechimbiwa pale kwa mchanga ile, hauwezi jitoa hapo. Minyororo zote zenye zimefungana kutoka na huko kwa mashosho, kwa mashosho wa mashosho zinakufuata. And that's why una find kama babako ni mtu wa ulevi, all your brothers kwa ulevi. Kama kwenu watu ni maskini, unapata it's very hard kutokea. Unapata shosho yenu alikuwa maskini, wengine wakakuja maskini, wazazi wako, but you find it is something that is recurring, it's like a chain, a chain, a chain. Most of the time we pray and tell God that we break every chain. We break every chain. But this time round, the Bible says that faith without action is dead. We can believe that we've broken the chain, but take that action. By this season as we are going home, go and ask your mother. Na umwambie, umkalie mkali, si ukosane, sijasema mkosane na mama zenu mkienda nyumbani. But be that spiritual girl, woman, boy. Tell your mom, "Mom, I want to know venye nilizaliwa." Na atakwambia because they know. Ama ilitupwa wapi? Muulize ilitupwa wapi. Kama ilitupwa kwa choo, go and pray from there. Enda uombee hapo kwa choo. You pour the anointing oil and tell God that I disconnect myself from all these things, from this chain ya hii clan, I disconnect myself. Speak to that land, hiyo mchanga hapo kwenye hiyo nini yako, kitovu yako ilizikwa, iongelele, iongeleshe, imwagie hiyo maji, iombee, imwagie hiyo mafuta, and you'll see things change. You'll see things change, by the way. When God said faith without action is dead, he knew what he said. He knew that it is not everything that will be written in the Bible. God knew that. Hata kwambia uende kwenye kitovu chako kilizikwa ukaombea hapo. God knew that. And that's why he kept it in large that faith without action is dead. We have to have the faith, but we have to do something. Borake whatever you are doing is spiritual. Borake ujaenda kwa waganga. Borake whatever you are doing, you know it's hand in hand with whatever God likes. And my friend, if you do that, you'll come here and testify. Oh, hizo vitu zimekuwa zikikusumbua. Nasikianga mtu akisema, hata mi nimekuja kujua and I will do that. Unasikianga mtu akisema, kwa ndoa yangu niko na shida kwa sababu gani? Na lakini siwezi toka. Kwa nini? Kwa sababu naenda wapi? Mamangu ako na shida the same. Mamangu anapigwa the same venye mimi napigwa. Nitaenda tukapigwa naye. Do you think that is normal? Kwa nini ikuwe ni nyinyi tu mnapigangwa? Hata ikuwe mko na mang'aje, kwa nini ikuwe ni nyinyi? Think about it. Come to think about this. They are called ties. All those ties. That chain. And those chains are very strong. You see that chain? Hivyo venye tunafanya kichwa, venye chain tu inaendanga, minyororo. Hiyo ni mnyororo ambayo ilitokana kule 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 kwa mashosho wa mashosho, huko mbali. Uko mbali na ni ngumu kuibreak tu hivyo. Enda ongelelea hiyo mchanga, hata toa hiyo sadaka, ambia Mungu nimetoa hii sadaka kwa sababu ya huu mchanga, ama ile kitovu yangu ilizikwa mahala hapa. Na ninainenea kuwa lahana zote ama ties zote za kifamilia ambazo zinanifuata mpaka wa leo, nimejitenganisha. You can do something that you feel the Holy Spirit has instructed you. Ujitenganishe kutoka hapo, ukiwa hapo we mwenyewe. Ukiwa hapo, Ongea na huo mchanga, uwaambie I don't believe here. Ongea na huo mchanga uwaambie I don't believe, I don't belong here. Mi si wa hapa. Ongea na hiyo mchanga. Enda hapo kwenye umeambiwa kulizikwa kitovu yako. Ongea uwaambie through the authority and the power that is given to me by the Lord, I disconnect myself from you. Be that insane person. Kuwa huyo mtu wazimu mwenye watu wakikuona watasema ule ni mchoyo, but you know what you are doing. And at least we can get healed. Niliambiwa hii kitu. Hii kitu niliambiwa na nikasema I will not do it alone, I have to help someone else. So as we go and do this, of which I don't know whether I'll go home, but Mungu akinifanikisha tupate pesa pia tutaenda. So if we go home, let us go and do that. Usiende December na ukarudi. And I'm telling you, this is the right time, because remember I told you, November and December, these are the most spiritual months. They are not just normal months. No, they are spiritual months. This word has come at the right time. Go and believe that this is the time that God really answers prayer. This is the time that the soul is more connected to the spirit than before. And you believe and you trust that when I do it during this month, venye kuna spiritual things, a lot of spiritual things that are happening. And God is everywhere right now, because ingekuwa Mungu hayuko kila mahali saa hii kungekuwa kubaya, because I'm telling you that December is not a normal month. So take that advantage, knowing that God is everywhere now. The Spirit of the Lord is moving and moving and moving. So take that advantage and go and tell God, because now God, you are here. You know what? Disconnect me from this land. Disconnect me from this mchanga, because I don't belong. Na utaona mambo imechange. You'll see things change. So I was enlightened about these guys, and I said that I will enlighten my people. Remember, tumetoka mbali. Kumbukeni tumetoka mbali na nyinyi na tunaenda mbali. So bye bye. You go do that, believe, trust, and you'll see some change. Assume I will not tell you that you will not see some change, but we are not all destined in the same place, ama in the same way, in the same paths. Everyone has their own paths to meet their destinies, but let us try this. Thank me later. And we thank God more. You'll thank me because we will thank God more, but you also say that if God did not use Mama Joina, may God bless Mama Joina for me. That is hiyo ndo kunishukuru yenye mnafaa kunishukuru. Mnaambia Mungu ulitumia Mama Joina na aliniambia na nilifanya na nimesaidika, pia yeye mbariki. Yeah, hivyo ndivyo ninamaanisha. So bye bye guys, I love you so much. Let us meet in the same video. Kindly make sure we keep this moving. Make sure you like, share, subscribe and comment. Bye bye, I love you. Achani nioshe vyombo niende nilale, actually ni usiku. Bye bye.